Watu wameshaanza kuhisi pengine upendo ambao anajaribu kuonyesha Esma kwa wifi yake huko mtandaoni kwa ile hali tu ya kututhibitishia kwamba wako shwari, yani ni wakinafiki. Bana, ni sawa, naweza ikawa wamesemeana, wamemaliza zile tofauti zao, lakini kuna maisha sasa baada ya kusameheana, je, mnaishije? Unaona, kwenye ile birthday vitu vingi sana tulipata kuvishuhudia pale, na kupitia ile ndio wengi sana tukajua kwamba hawa watu wamemaliza shida zao, na shida kubwa ilikuwa kwa Esma Platnumz kwa sababu Zuchu hakuwa na shida yoyote ile, na ndio maana hata kwenye ile party Zuchu alijitahidi kweli kweli kumfurahisha wifi yake, huku Diamond Platnumz akimwambia kile ambacho utakifanya hapo mbele ya wifi yako basi ndicho ambacho kitakacho kuwekea uhakika wa ndoa, na hata ukiolewa basi utakuwa ni mtu ambaye unatoa, hautobania mali za mume wako ambayo ni kaka yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wamefikiria kwamba ni unafiki kwa staili ipi? Unafahamu Zuchu alijitahidi kweli kweli kufanya kile ambacho amekifanya pale, lakini kwa bahati mbaya kwa upande wa Esma Platnumz kuna vitu ambavyo vimetokea na watu wengi sana vimesababisha waweze kuhisi tofauti, na ndio maana kumbe Zuchu alipigwa na machale kitambo. Unafahamu bana, utu uzima dawa, ama kuna namna fulani Zuchu tayari ameshapita sehemu mbalimbali, kwa anajua kabisa kwamba mtu anaweza kaonyesha ile roho ya kuonyesha kwamba mimi amenisamea, yuko na mimi sawa, lakini hauwezi ukajua ana dhamira gani. Na ndio maana hata kwenye kulishwa keki siku ile Zuchu alianza kwanza kwa sala, alafu ndo akala kile kipande cha keki. Wengi wakawa wanasema ina maana Zuchu haiamini bado hii familia ama muamini Esma Platnumz, lakini wengine wakampongeza Zuchu akamwambia kweli, ishi kwa tahadhari mwaya, kwa sababu huyo wifi yako huyo sio mtu mzuri. Kama wengine tu ameweza kuwaondolea baraka zao hapo, amewaondosha bana, waolewe hawajaolewa na Diamond. Je, wewe inakuwaje kwamba mtu akuchukie alafu aje tena apatane na wewe, yani ghafla tu kiasi? Kwa pengine alikuwa na dhumuni lake ama alikuwa ana jambo lake, si kwamba amedhamiria kufanya hivyo kwa moyo ule mmoja. Sasa watu katika pitapita zao wakagundua ni kweli bana, Esma Platnumz hajamsamehe Zuchu kwa moyo mmoja. Kwanza kuna zile posti ambazo nilikusogezea hapa story yake kwa siku ya jana, nikakwambia kwamba Esma Platnumz ni kama anamkingia kifua Zuchu na kama anajaribu kuonyesha upendo kwa Zuchu, kwa sababu maswali ambayo ameulizwa na mashabiki kuhusu Zuchu amekuwa akiyajibu vizuri vizuri. Ni tofauti na kipindi kile kule, mara unasikia kamuulize mwenyewe, mara sijui nini, no comment, mara sijui sina jibu, unaona. Lakini hapa alipoulizwa kwamba mambo Mama T, umempokea Zuchu kwa moyo wote kama mke mtarajiwa kaka yako, jibu ambalo alilijibu alisema kwamba nimempokea kama wewe ulivyopokelewa na maifi zako. Sasa wengine hawakupenda, kwa nini basi asingesema yes, nimempokea wifi yangu na nampenda? Sasa ni kama ameweka hivi, yani kama amejibu kishari hivi, yani kishari ni kutokumkubali mtu ama kumpenda, sema tu naonyesha yani adhifu nimempenda nini, kwa kuna namna fulani hivi ya kujibu. Lakini vile vile kitu ambacho kimeonekana kingine ni kwamba bado hajamu unfollow, yani tuseme hajamfollow, unaona, Zuchu kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu kipindi kile Zuchu alivyokuwa anajua kuhusiana na Esma, anasema mimi mbona nimemfollow? Bana, yani walikuwa wamefollow, anasema mimi mbona nimemfollow, labda yeye, tukawa tunasubiri Esma pengine labda anaweza kumfollow Zuchu, lakini bado mpaka leo hii. Sasa kama mmeshamaliza tofauti zenu, kwa nini basi usimfollow? Nani wifi yako? Mwenzi amekutunza mabunda ya pesa. Bana, na kitu kingine ambacho kimeonekana pia ni kuhusiana na siku ile ile Esma Platnumz alimposti kila mmoja ambaye aliweza kuhudhuria sherehe yake, akina Juma Lokole, akina nani, kipindi kile ambacho cha keki aliweza kuwaposti, zile picha zote zilipostiwa kwenye nini, kwenye page yake, lakini Zuchu hakuweza kumposti. Hilo pia ni swali lingine, ni bonge moja la question mark kwamba hivi kama yani kama kweli kweli kabisa huyo ni wifi yako, mbona walishindwa kumweka pale kwenye posti? Tukaona kabisa kwamba huyu kweli ni Zuchu, umeweza hapo kumweka kama wengine ambavyo umewaposti. Hiyo ni according kwa macho ya watu jamani, kwa sababu ni posti, ni issue ambazo ni kama zina siku ngapi hivi zimeshapita. Kwa hiyo pengine mtu anaweza asikumbuke kama Esma Platnumz hivi kweli alimposti ama hakumposti, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba Esma aliwaposti watu wengine, lakini Zuchu hakuweza kumposti wakati wa keki, ila tu ile clip ndio iliweza kuonekana Zuchu akilishwa keki na Esma, lakini akiweka dua kwanza pale ili kama kuna kitu chochote kibaya cha kumdhuru basi kisipate nafasi. Anakula lakini ameshajiwekea kinga pale ama ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hata kana ndo hivyo sasa wakaunganisha hayo matukio kwamba ili jibu mbona ni kama la kishari, kama kweli wewe ni wifi yako umemridhia na unampenda, kwa nini ujibu kitu kama hiki? Lakini wengine wakawa wanasema jamani jamani jamani, mbona kama haumtaki wifi yako wewe Esma Platnumz, sasa si tukueleweje? Kwa sababu yani kila wifi wewe kwako unamuona ni mbaya, kila mtu wewe kwako Unamuona ni mbaya, au kama unafanya vitu kama hivyo, au unataka kaka yako akuoe wewe. Yani kuna maneno makali kweli kweli ambayo Esma Platnumz anaambiwa, na ni comment ngumu kweli kweli ambazo mimi si rahisi kuzisoma, sababu kuna maneno mengine ni magumu, lakini ni ile hasira ambayo inawaka kwenye vifua vya mashabiki baada ya kumwona Esma, yani yeye kila sehemu ni kuharibu tu. Diamond akipata mpenzi yeye mwenyewe anampenda kweli kweli, lakini akija kumleta huku kwenye familia wana criticize. Tena bora Mama Dangote siku hizi kwamba yani amepoa, kwa maana kwamba yani unaelewa hata ile issue ya Alia, unajua Esma Platnumz ndiye ambaye alimshawishi mama yake kuingia kwenye wawe pamoja na Alia, lakini Mama Dangote wala hakuwa huko, unaona. Kwa hiyo kuna namna fulani Esma yani bado kabisa hajamridhia Zuchu kutokana na hivi ambavyo vinaendelea hapo ama vimekuwa vikionekana, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, watu wameanza kumdisi Esma kwa staili hiyo. Je, wewe ni kweli ukimtazama Esma bana, yale makumbatio pale kwenye ile birthday, ni kweli kabisa alikuwa anafanya kinafiki, kwa sababu alikuwa anasema wifi sijui nini, yani unafahamu, yani kwamba kwanza hakuamini kitendo cha Zuchu kuingia pale kwenye ile pati yake. Zuchu alijitahidi kweli kweli kuonyesha furaha, na Zuchu ni mtu ambaye hana hiana kwa sababu anaishi vizuri hata na watoto wa Esma. Can you imagine mtoto yule alivyokuwa anakaribia kurudi shule, I mean yule Tahia, bana, yule Zuchu alienda naye shopping akamnunulia mazagazaga yote, na hata mama yake ni kama amemkabidhisha hivyo kwa anti yako, anti yako huyo hapo, ukiwa na shida usinipigie mimi simu, mpigie shangazi yako Zuchu. Yani Zuchu ni mtu ambaye ni hana baya lolote, hata kama wewe umenifanyia baya mimi wala siwezi nikawafanyia baya ndugu zako. Yani ubaya wetu ni mimi na wewe tu, na hiyo ni juu yako wewe kutaka mimi kuwa sawa na wewe ama usipotaka, lakini mimi I don't care. Ukirudi na kupokea, usipotaka kurudi basi. Yani ndo maisha ya Zuchu namna alivyo, ama ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni hivyo vijitabia tabia pengine ndo vinavyosababisha hata Diamond Platnumz azidi kuzidisha upendo, kwa sababu kuna wengine hawayawezi hayo mambo. Bana, kama wifi umenianzishia mimi mzozo, basi tutazozoana humo kila siku vijembe, kila siku nini. Lakini Zuchu alinyamaza kimya, licha ya kwamba wengi walikuwa wanaona kinachoendelea kule juu ya Alia, juu ya ile familia, lakini Zuchu alijitahidi kunyamaza kimya kabisa, kama haoni ama hashuhudii vinavyoendelea. Kwenye interview akawa anakanusha kweli kweli, akawa anasema yuko sawa, hawana shida yoyote nini, na hiyo yote ni kwa sababu hakutaka kumdhalilisha wifi yake ama kutaka kuzungumza mbaya, kwa sababu ile ni familia ya mume mtarajiwa. Kwa hiyo inabidi ukae kwa kutulia. Utakapoanza kuyatoa mambo ya nje, hata kama ni kweli amekukosea, inakuwa si kitu kizuri, na bila shaka Diamond pengine asingependa. Sasa wewe ukimtazama Esma, ni kweli kabisa amempokea Zuchu ama kuna kaunafiki unafiki hivi ambako kako, kwa sababu mpaka sasa hivi Esma hajamfollow Zuchu, unaona, tangu wakorofishana kipindi kile, yani sio kukorofishana alafu unajua ni vile tu yani Esma hakuwa akimtaka Zuchu, kwa hiyo akawa anajaribu kumtengenezea mazingira Alia kwamba ndo awe na kaka, lakini mwisho wa siku mambo yalidunda na Zuchu ndiye ambaye akaendelea kuwa na Diamond. Kwa si kwamba walipigana mtifu, mzozo, ugomvi kihivyo, hapana, ni vile tu yeye mwenyewe alijiamlia maisha hayo ya kutengana na Zuchu, unaelewa? Kwa ndo hivyo yakawa hivyo. Kwa hiyo hebu achilia comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.